Kweli. Punga bendera juu kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia oye! Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. CCM oye! Nawashukuru vijana wa hamasa. CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Amani Abeid Karume na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, marais wastaafu wa Zanzibar na makamu wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar. Ndugu Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa makamu wa rais Philip Mpango, Mheshimiwa ndugu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, dada yetu Asha Rose Migiro. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wastaafu wote wa Chama cha Mapinduzi na serikali, uwepo wa wazee wetu wa chama wakiongozwa na mama zetu Mama Fatma Karume, Mama Anna Mkapa na wenza wa viongozi, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa na secretariat ya chama, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu hapa nchini kwetu, kamati za siasa za mkoa na wilaya za Dar es Salaam, wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani, ndugu viongozi, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wasanii, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wenzangu, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka huu 2025. Ninawashukuru Secretariat pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali kwa maandalizi mazuri ya tukio hili, hongereni sana. Aidha, shukrani za dhati kwa wanachama wapenzi wa CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi sana na kuitukuza shughuli hii. Uwepo wetu unadhihirisha umoja wetu, nguvu yetu na dhamira yetu ya pamoja ya kujenga taifa bora. Hakika leo tumeona kishindo cha kijani. CCM oye! Wataweza! Ninawashukuru pia vijana wa hamasa. Hamasa oye! Vyuo vikuu oye! Nawashukuru vijana wa hamasa pamoja na wasanii wote kwa burudani murua kabisa. Kwa kweli mmetuchangamsha sana. CCM oye! Ninawashukuru pia tena sana wana CCM wenzangu kwa imani kubwa ambayo wameendelea kuwa nayo kwangu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa walimu na kielelezo katika safari ya utumishi na uongozi wa umma. Zaidi ya hapo, nikishukuru sana chama changu kwa imani na heshima kubwa walionipa ya kuniteua kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu huu tulionao. Ninawashukuru pia kwa kuridhia pendekezo la mgombea mwenza ndugu yetu Balozi Emmanuel John Nchimbi, na kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe aweze kuwasalimia. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Na kushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi huu sio tu wa kuchagua viongozi, ni wa kuchagua kuendeleza safari yetu ya kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote na kuimarisha ustawi wa jamii. Na ni fursa ya kuchagua kuendeleza maono ya kujenga Tanzania imara, yenye ustawi na inayojitegemea. Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha 20 mpaka 2025 nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Mengi yameshasemwa na wagombea, wazungumzaji walionitangulia na wasanii wetu pia. Mimi nitaelezea machache tu, nikianza na hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Lakini hata hili nalo limesemwa vizuri sana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kaka yetu Stephen Wasira, wameeleza vizuri hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuliongoza taifa letu. Kwa ufupi niseme, nilikabidhiwa nchi ambayo kwa namna yoyote ile ilihitaji mwafaka wa kitaifa na kimataifa kuweza kuiongoza. Mwafaka kati ya serikali na viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara, jumuiya ya kimataifa na wananchi kwa ujumla. Leo ikiwa ni miaka 4 na miezi 5 baadaye, siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye! Mbali na kazi nzuri tuliyoifanya katika kukiimarisha au kuimarisha huduma za jamii, elimu, afya, maji na umeme kama ilivyoelezwa hapa na Rais mstaafu Kikwete, tuliendelea kukuza uchumi na kujenga mustakabali wa taifa letu. Naomba mniruhusu nitaje mambo machache kama ifuatavyo. Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4, tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia Ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri. Jitihada hizo zimeifanya Tanzania kushika nafasi ya 82 katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka nafasi ya 87 mwaka 2021 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, mwaka 2021 tulikuwa na hati chafu 10 na hati zenye mashaka 81. Leo miaka minne baadaye, hati chafu imebaki moja, ukaguzi wa mwaka jana, na hati zenye mashaka zimepungua kufikia 5 tu. Hii ni kuonesha kwamba serikali inahakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma. Ndugu wananchi, kufuatia athari za Uviko 19 na baadaye vita ya Urusi na Ukraine, dunia ilishuhudia anguko kubwa la uchumi. Kutokana na mikakati thabiti, Tanzania ilibaki kwenye ramani ya dunia kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalibaki imara kutoka nchi kulinganisha na nchi nyingi barani Afrika na duniani. Hatua za kisera na kisheria zilizochukuliwa ziliwezesha Tanzania kukuza wastani wa pato la mwananchi toka dola za Marekani 1104 mwaka 21 hadi dola 1252 mwaka jana 2024. Makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 104 kutoka trilioni 1 bilioni 500 mwaka 2021 hadi trilioni 3 mwaka 2025. Aidha, akiba ya fedha za kigeni na akiba ya dhahabu imeongezeka hadi dola za Marekani bilioni 7.1 mwaka huu 2025 toka bilioni 4.8 mwaka 2021. Pato ghafi la taifa limeongezeka hadi shilingi trilioni 205.84 mwaka jana 2024 kutoka trilioni 156.4 mwaka 2021. Bajeti ya serikali nayo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 34.9 karibu 35 mwaka 2021 hadi trilioni 56.49 mwaka huu 2025. Ndugu wananchi, deni la taifa hadi kufikia mwaka 2024, deni la serikali zote duniani, World Government Debt, lilikuwa asilimia 93 ya pato la dunia. Ukichukua serikali zote za dunia, basi deni lilikuwa asilimia 93 ya pato lote la dunia. Wakati deni la serikali zote Afrika lilikuwa asilimia 67 ya pato lote ndani ya bara la Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, deni hili lilifikia asilimia 67 kwa wastani wa pato la taifa ya nchi zote za Afrika Mashariki.
Wakati tukienda nchi moja moja, hapa kwetu Tanzania lilisalia kwa asilimia 46 ya pato letu la taifa, na hii ndiyo deni dogo ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki, asilimia 46 ukilinganisha na wastani wa asilimia 67. Tunapoangalia sekta zilizochachamua au zilizochachua uchumi wetu, nikianza na sekta ya madini, serikali ilichukua hatua ya kufuta leseni kubwa 2648 na kusambaza mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika mikoa mbalimbali nchini. Mbali na uzalishaji wa migodi mikubwa, wachimbaji wadogo waliongeza uzalishaji wa dhahabu toka kilo 40,825 mwaka 2021 hadi kilo 61,680.81 mwaka 2025, na hivyo kufanya mchango wa wachimbaji wadogo kutoka asilimia 20 ya mauzo yote ya dhahabu mwaka 2020 na kufikia asilimia 40 ya mapato ya sekta ya madini ya mwaka 2024. Katika hatua nyingine, uzalishaji wa almasi umeongezeka kutoka karati 213,948 mwaka 2021 hadi karati 373,252.76 mwaka jana 2024. Kwa kuwa upatikanaji wa malighafi umeongezeka, viwanda vya uchakataji wa madini vimeongezeka toka viwanda viwili mwaka 2020 na hadi sasa tuna viwanda 9 vya uchakataji wa madini ndani ya nchi yetu. Idadi ya leseni za madini imeongezeka toka leseni 7669 mwaka 2021 hadi leseni 12,009 mwaka jana 2024. Kwa upande wa sekta ya utalii, kufikia mwaka 2024 idadi ya watalii wa ndani ilifikia jumla wa ndani na nje kwa ujumla ilifikia milioni 5,360,247 ikilinganishwa na milioni 1,409,800 mwaka 2020. Katika kipindi hicho mawakala wa biashara za utalii wameongezeka kutoka 2885 mwaka 2020 hadi 3735 mwaka huu 2025, na waongoza watalii kutoka 5076 hadi 7862. Na hii kuonesha kwamba sekta hii imetoa ajira za kutosha. Hali kadhalika mapato kutoka utalii wa nje yaliongezeka kutoka dola milioni 700 mwaka 2020 hadi dola bilioni 3.9, na yale ya utalii wa ndani kutoka shilingi bilioni 46.3 hadi dola bilioni 209.8. Tukiangalia sekta ya kilimo, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali imekuza sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo toka shilingi bilioni 294 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 mwaka huu 2025. Matokeo yake ya kuongeza bajeti hiyo ni upatikanaji wa mbolea kuongezeka kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani milioni 1,213,718 mwaka jana 2024, huku serikali nayo ikitoa ruzuku ya bilioni 708. Katika kupunguza uagizaji wa mbolea kutoka nje, serikali ilifanikisha ujenzi wa kiwanda cha mbolea Itracom pale Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka na kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kule Manyara. Eneo la kilimo cha umwagiliaji maji limeongezeka kutoka hekta 561,383 mwaka 2021 hadi hekta milioni 1,270,645. Idadi ya miradi ya umwagiliaji maji imeongezeka kutoka miradi 13 mwaka 2021 hadi kufikia miradi 780 mwaka 2025.
Tumefanya ununuzi wa matrekta makubwa 500 na power tillers 800 na kuanzisha vituo vya zana za kilimo katika maeneo mbalimbali nchini. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.8 mwaka jana 2024. Utoshelevu wa chakula ndani ya nchi yetu umefikia 128%. Hii ina maana kwamba chakula tunazozalisha tunaweza tukala, tukasaza na tukauza nje, na hichi ndicho kinachoendelea. Tunauza chakula nje. Tulikuwa tunajua kuuza mazao ya biashara tu, sasa tunauza mahindi, mbaazi, michele na vyakula vyote tunauza nje, hadi vitunguu. Serikali imeanzisha benki ya ushirika kwa mtaji wa shilingi bilioni 55. Aidha, serikali kupitia benki za kilimo Tanzania, CRDB, NMB na mabenki mengine yote nchini imewezesha upatikanaji wa mikopo nafuu ya riba isiyozidi 9% katika sekta ya kilimo na kuanzisha bima ya kilimo. Mauzo ya mazao kupitia minada ya kimataifa TMX yameongezeka kutoka tani 991,268 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 2.23 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.2 mwaka huu wa 2025. Mauzo ya mazao nje ya nchi yamefikia dola za Kimarekani bilioni 3.54 ambazo ni trilioni 9.2 kutoka dola bilioni 1.2 ambayo ni sawa na trilioni 3 mwaka 2020. Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ndugu wananchi, pamoja na juhudi kubwa za kukabili umasikini, bado nchi yetu tuna kaya ambazo zinaishi katika mazingira magumu. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali imetoa shilingi trilioni 3 bilioni 640 kwa ajili ya mifuko ya uwezeshaji ya IMASA, BBT, TASAF na SELF na kunufaisha watu milioni 24. Mpango wa TASAF umeongeza idadi ya kaya zilizolengwa kutoka 876,440 mwaka 2021 hadi kaya 1,374,916 mwaka huu 2025, huku jumla ya wanufaika wote wa TASAF wakifikia 6,983,665 mpaka mwaka jana 2024. Ruzuku ya fedha taslimu kupitia mpango wa TASAF ilifikia shilingi trilioni 1.15 na miradi ya uzalishaji imeongezeka kutoka miradi 3185 mwaka 2020 hadi miradi 27,863 mwaka 2025 yenye thamani ya shilingi bilioni 291.7. Aidha, kaya 394,505 zimeweza kuhitimu kujitegemea. Walilelewa kwenye TASAF wakafikia pahali wanaweza kusimama wenyewe. Kaya 394,505 wamehitimu na sasa zinajitegemea. Wametoka kwenye wimbi la umaskini uliokithiri. Mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu umetoa shilingi bilioni 240.9 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 96.3 kwa vijana, shilingi bilioni 45.1 kwa watu wenye ulemavu na shilingi bilioni 96.3 kwa vijana, shilingi bilioni 45 kwa watu wenye ulemavu na shilingi bilioni 99.5 kwa wanawake. Mikopo ya wajasiriamali iliongezeka kutoka shilingi trilioni 7 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 14 mwaka jana 2024.
Kwa upande wa sekta ya viwanda, ndugu wananchi, katika jitihada za kukuza biashara nchini, idadi ya leseni za biashara zilizotolewa nchini imeongezeka kutoka 404,447 mwaka 2021 hadi 2,137,403 mwaka 2025, sawa na ongezeko la leseni 1,732,956. Idadi ya leseni za kuagiza bidhaa kutoka nje au nje ya nchi imeongezeka kutoka 16,060 mwaka 2021 hadi 99,724 mwaka 2025, sawa na ongezeko la leseni 83,664. Idadi ya leseni za kuuza bidhaa nje ya nchi imeongezeka kutoka leseni 6,249 mwaka 2021 hadi leseni 33,789 mwaka 2025, sawa na ongezeko la leseni 27,540. Na hili ndilo eneo tunaloliwekea mkazo, leseni za kuuza bidhaa nje kuliko kuagiza ndani. Vile vile wastani wa bei za mazao ya biashara umeongezeka kutoka shilingi 1539 kwa kilo mwaka 2021 hadi shilingi 6,012.7 kwa kilo mwaka 2025. Wakati wastani wa bei ya mazao ya chakula umeongezeka kutoka shilingi 802 mwaka 2021 hadi shilingi 2504 kwa kilo mwaka 2025. Hii inaonyesha kwamba serikali tunafanya kazi kubwa kutafuta bei nzuri ya mazao ya wakulima. Kwa upande wa sekta ya uchukuzi, nikianza na reli ya SGR, utekelezaji wa mradi wa reli ya SGR Dar es Salaam Morogoro umekamilika, huku ujenzi wa SGR kuingia bandarini umefikia asilimia 91.78. Tunataka kuingiza SGR ndani ya bandari ili kurahisisha usafirishaji wa mizigo toka bandarini kwenda inakokwenda. Lakini ujenzi wa SGR CCM oye! Haya, ujenzi wa reli hii Morogoro kuelekea Makutupora kilomita 422 umefikia asilimia 97.98, karibu asilimia 98. Makutupora kuelekea Tabora kilomita 368 huko asilimia 14.5. Tabora kuelekea Isaka kilomita 165 huko asilimia 6.65, na Mwanza kuelekea Isaka kilomita 341 huko asilimia 63.16. Aidha, kwa awamu ya pili ujenzi wa kipande cha Tabora Kigoma kilomita 506 umefikia asilimia 8 na kukamilika kwake kutaimarisha biashara kati ya nchi za jirani ikiwemo Burundi na DRC. Na kama mlivyosikia wiki iliyopita, maafisa wetu walikwenda Burundi kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa SGR utakaounganisha na Tanzania kuelekea DRC. Mradi mzima utagharimu shilingi trilioni 16, yaani bilioni 10.4 za dola za Kimarekani. Kuanzia Agosti 24 hadi Machi 25, abiria zaidi ya 200 walitumia huduma za SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma na kuingiza mapato serikalini bilioni 60 milioni 250, huku muda wa safari ukipunguzwa kutoka saa 9 hadi saa 3 na ajira zaidi ya 9,000 zimetengenezwa. Aidha, serikali imenunua mabehewa 264 ya mizigo na kazi ya kusafirisha mizigo nchini tayari kwenda nchi jirani tayari imeanza.
Kama mlivyoshuhudia, tulikwenda kuzindua pale Kwala. Lakini Waswahili wanasema usisahau ulikotoka. Kwa maana hiyo tunajielekeza pia kuikarabati na kuifanyia maboresho reli yetu ya zamani, reli ya MGR, kwa kununua vichwa vitatu vya treni na mabehewa 22 na kukarabati mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria. Na kwa kushirikiana na serikali ya Zambia, tumeingia makubaliano na kampuni ya CCECC kuboresha ujenzi na uendeshaji wa reli ya Tazara kwa utaratibu wa PPP kwa mkataba wenye thamani ya dola bilioni 1.4. Kwa upande wa bandari, bandari ya Dar es Salaam ikiwa ndio lango kuu la usafirishaji wa mizigo, imeongeza uwezo wa kuhudumia shehena ya mizigo toka tani milioni 17 mwaka 2020 hadi tani milioni 27.76 mwaka huu 2025. Tumepunguza muda wa meli kutia nanga gatini kutoka wastani wa siku 46 hadi wastani wa siku 7 kwa meli za mizigo mchanganyiko na meli za makasha kutoka wastani wa siku 10 hadi siku 3. Idadi ya meli zinazokuja Dar es Salaam imeongezeka na hasa katika bandari yetu imeongezeka kutoka meli 1860 mwaka 2023 hadi meli 1990 mwaka huu 2025. Meli kubwa za tani 65 zimeanza kutia nanga pale Dar es Salaam ukilinganisha na meli ambazo tulizizoea za ukomo wa tani 45 kabla ya mwaka 2021. Tumeongeza mapato ya forodha kutoka shilingi trilioni 7 hadi trilioni 8.26 na makasha 17,000 hadi 25,000 kwa mwezi na kupunguza gharama za uendeshaji za shirika la bandari kwa bilioni 100. Kwa kazi iliyofanywa, shirika la bandari limepunguza gharama zake kwa bilioni 100. Aidha, shehena ya mizigo kwa nchi jirani iliongezeka kutoka tani milioni 5.34 hadi tani milioni 9.18. Serikali inaendelea kuboresha bandari za Mtwara, Tanga na zile za Maziwa Makuu, ambapo bandari ya Kemondo tayari imekamilika, Bukoba imefikia asilimia 94 na Mwanza Kaskazini imefikia asilimia 88. Vile vile tunaanza ukarabati wa bandari ya Kigoma ambayo itarahisisha usafirishaji mizigo kwenda DRC. Ukarabati wa bandari ya Tanga kwa shilingi bilioni 429 unaendelea na tayari meli, nimeona picha hivi karibuni, meli kubwa tayari zinatia nanga kwenye bandari ya Tanga na kushusha mizigo. Usafiri katika maziwa makuu, tumefanya ukarabati wa meli ya MV Umoja umekamilika. Meli zinazoendelea na ukarabati ni MV Sangara iko asilimia 98 na MV Liemba iko asilimia 15. Maandalizi ya ukarabati wa meli ya MV Mwongozo yanaendelea. Meli mpya ya MV Mwanza inaendelea kukamilishwa. Kwa upande wa usafiri wa anga, ndugu wananchi, serikali imekarabati na kujenga viwanja vya ndege 12 katika kipindi hiki cha miaka 4. Abiria wameongezeka kutoka milioni 5.52 mwaka 2020 hadi milioni 7.27 mwaka jana 2024. Ndege za shirika letu la ndege zimeongezeka toka ndege 8 mwaka 2020 hadi ndege 14 mwaka huu 2025. Katika miaka 5 ijayo tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi, miundombinu inafanya kazi, mifumo ya mawasiliano na udhibiti inafanya kazi, ili Watanzania nao waweze kufanya kazi zao Kwa bidii na weledi. Kazi na utu, kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Ndugu zangu, tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya kutekeleza Dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitakayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuendelea na mabadiliko yanayogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa tutapita kueleza yaliyopangwa kutekelezwa na ilani ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ujumla wake na kwa kila eneo nchini, niruhusuni sasa nitaje mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya 6. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa, kuzuia. CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine. Tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi, yani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo, na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi. Lakini katika hatua nyingine tutatenga fedha kiasi cha bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo na za kati na kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa, yani startups. Tutarasimisha sekta isiyo rasmi Hii ni sekta ya kina mama lishe, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji na wajasiriamali wadogo watarasimishwa ili waingie mfumo rasmi wa serikali na waweze kupata huduma zao na wenyewe waweze kushirikiana na serikali. Tutaanzisha programu maalumu ya ujenzi wa mitaa ya viwanda wilayani yenye kulenga kuzalisha ajira kwa Watanzania kupitia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na misitu, pamoja na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi. Tutaanza utekelezaji wa ujenzi wa gridi ya taifa ya maji kwa lengo la kuwa na vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo, mifugo na biashara. Gridi ya taifa ya maji itahusisha vyanzo vikubwa vya maji kutoka maziwa ya Victoria, ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Nyasa, pamoja na mito mikubwa nchini. Tutaendeleza jitihada za matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatua ambayo itapunguza utegemezi wa kuni na mkaa na kuweza kuhifadhi mazingira. Vile vile tutaanzisha mifumo rafiki ya uwajibikaji ambapo mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji wengine wa serikali watatoa taarifa na kujibu maswali kutoka kwa wananchi kwa njia ya kidigitali na SMS za bure. Kutakuwa na mifumo hiyo, na hiki ndicho kipimo kitakuwa cha mawaziri. Ameulizwa, ameelezwa shida ngapi, amejibu ngapi, amechukulia hatua ngapi. Hichi ndicho kipimo chao. Vile vile tukiongozwa na falsafa ya R4, tutaendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Kwa ujumla, katika miaka 5 ijayo, tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa, kusimamia haki, amani na utulivu wa kisiasa ili tuweze kukuza uchumi na kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi kama nilivyosema kule nyuma. Niwaombe ndugu wananchi, twende pamoja kwenye safari ya maendeleo inayomhusu kila Mtanzania. Wito wangu kwa wakulima na wafanyakazi walioko mstari wa mbele kujenga taifa linalojitegemea, lakini pia kwa vijana ambao ndio nguvu kazi yenye ari na ubunifu wanaojenga kesho iliyo bora, na kwa wanawake na makundi mbalimbali wenye matumaini ya kujenga taifa lenye ustawi na maendeleo jumuishi. Wote twende tujenge taifa letu. Twendeni pamoja tukachague Chama cha Mapinduzi ili haya niliyoyaeleza yaweze kufanyiwa kazi. CCM oye! CCM oye! Sasa nataka nione utayari wa wana CCM na wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wale walio tayari, mikono juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nyuma kule, bendera juu, bendera juu, bendera juu. CCM oye! Asanteni sana. Ndugu wananchi, leo tunaanza rasmi kampeni. Mimi na mgombea mwenza tutazunguka kila pahala ndani ya nchi yetu kuwaeleza wananchi yale tunayokusudia kuyafanya. Niwatake wagombea na viongozi wote wa CCM, twendeni kwa wananchi, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaeleze kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale ambayo CCM imepanga kuyafanya miaka 5 ijayo, ili wananchi watupe ridhaa ya kwenda kuyatekeleza. Wananchi ni waombe tujitokeze kwa wingi kusikiliza sera na mipango ya Chama cha Mapinduzi ili mfanye maamuzi sahihi ya kuchagua wagombea wa nafasi za uraisi, wabunge na madiwani. Safari yetu inaendelea na nguvu yetu iko katika umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa chama gani? Ndugu zangu wananchi, wana CCM, ninawashukuru sana tena sana kwa kujitokeza leo kwa wingi huu. Asanteni sana. Kazi na utu, kazi na utu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
CCM oye! Punga bendera na mikono kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Punga juu mikono namna hii uwanja mzima. Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sasa tutaomba uweze kukabidhi ilani za uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Ilani ya kwanza itakabidhiwa kwa mgombea mwenza ambaye ni Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Wana CCM na wananchi, makofi na vigeregere vingi. CCM oye! Ilani sasa inakabidhiwa.
CCM oye! Nimekabidhi ilani kwa mgombea mwenza ambaye naye atazunguka Tanzania nzima kwenda kuisemea. Lakini tukianza na hapa, mimi na mgombea mwenza tunaomba kura zenu. Asanteni sana.
Watakaotoa kura punga mikono namna hii juu. Ndugu mwenyekiti, ilani ya pili itakabidhiwa kwa mgombea wa Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Tunashukuru sana ndugu mwenyekiti. Na ilani ya tatu itakabidhiwa kwa makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, mzee wetu Stephen Masato Wasira. CCM oye! Mzee Wasira hoye! Ndugu mwenyekiti, ilani inayofuata itakabidhiwa kwa mbunge wa jimbo hili la Kawe. Naomba tumshangilie mbunge wetu kwa makofi mengi. Kawe oye! Ndugu mwenyekiti, ilani ya mwisho atakabidhiwa diwani wa kata ya Kawe, asogee hapa mbele aweze kukabidhiwa. Diwani wetu wa CCM oye! Ndugu mwenyekiti, tukushukuru kwa kazi nzuri na hotuba nzuri. Asante sana. Tunakuruhusu mheshimiwa uweze kwenda na tukutakie kila laheri katika kuanza kampeni siku ya leo. Sholo Mwamba, karibu stejini wakati mgombea anatoka. Wana CCM punga mikono juu namna hii. Sholo Mwamba, karibu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.